Na kusalimu popote unapotizama, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kukutenda mema. Nafurahi tena kukualika ndani ya kipindi USASA na Dini. Naamini ya kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi hiki. Kama kawaida, naitwa Enaeli Luseno. Katika mahojiano siku ya leo kwenye studio niko na wageni ambapo tunajua wazi kabisa hali ambayo tunapitia na wasiwasi umekuwa mwingi, mambo mengi yanazungumzwa, kila mtu na uelewa wake. Lakini ni jinsi gani ambavyo tunaelewa mambo haya yote wewe kama Mkristo wa kawaida. Na hayo haswa ndiyo ambayo tunajadilia siku ya leo nikiwa na wageni wangu katika studio. Moja kwa moja natoa nafasi hii upande wangu wa kushoto nikianzia pale, jitambulishe jina lako na unatoka wapi?
Kwa majina mimi naitwa Jackson Mshina Muriuki. Nimeokoka, mimi ni mshiriki wa kanisa la Deliverance LCC. Ni mkazi wa hapa Nakuru. Nafanya biashara hapa Nakuru Town na nafurahi hata kuwa mahali hapa.
Asante sana, karibu sana kwenye mahojiano.
Asante.
Na kabla sijaenda kwa yule mwingine pale, juzi nilikuona kwenye vyombo vya habari ukiwa umeangaziwa, kulikoni?
Wiki ambayo ilipita niliweza kuwa kwenye gazeti, ni katika biashara langu ambayo naifanya hapa Nakuru, ambayo tunaleta vitu kutoka kule XUK, baiskeli na vitu kama zile. Kwa hivyo tulikuwa tunaangazia mambo ya ku keep distance, ya kwamba ukitumia baiskeli una keep distance na pia unafanya exercise. Ndio maana nikawa kwenye lile gazeti.
Tukiendelea na mazungumzo utatuambia vipi, je, bado unapata mzigo ule na vile hali ilivyo kwa sasa hivi, kuna jinsi yote ambavyo biashara yako imeathirika na mambo kama hayo. Tutoe nafasi kwa ndugu pale, jitambulishe jina lako.
Asante dada Ena. Jina langu ni Anthony Gitau na nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu, na mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru na huwa ninashiriki katika kanisa la Kingdom Seekers Fellowship. Yes.
Karibu sana.
Asante.
Nikija upande wangu wa kulia hapa.
Asante sana dada Ena. Mi naitwa Mrs. Chege Jane. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mkaaji wa Nakuru huko kijijini Ngashura. Na nimefurahi sana kwa hii kipindi na najua tutaendelea vizuri.
Amina. Wanasema kwamba kukaa kwa Yesu ni raha. Ni mama lakini anaonekana bado msichana mdogo, ni kwa sababu kukaa ndani ya Yesu.
Kabisa kabisa. Ya, mimi ni mama, mimi ni shosho na nashukuru Mungu kwa hiyo yote.
Ehe.
Asante.
Amen. Karibu sana.
Haya.
Mi naitwa Mchungaji Kavoya Robert, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu chini ya Mtume Kimani, Apostle John Kimani William, Kingdom Seekers Nakuru. Na ninafurahia kuwa kwa mjadala huu kuweza kusema ama tuweze kujadili kile ambacho tunajua, mimi ninajua, wewe unajua na yule mwingine, tuweze kuona tutaelimishana kwa njia ipi. Asante.
Karibu sana mchungaji.
Asante.
Karibuni sana kwenye mazungumzo ya siku ya leo. Na ikiwa leo nataka tuweze kutoa mawazo yetu, kwa sababu kwa kweli tunajua hali ambayo tunapitia ndani kwa sasa. Ni jambo ambalo hatujawahi shuhudiwa tangu tuzaliwe. Mambo ambayo hatujawahi shuhudia. Hakuna hata siku moja tuliwahi kufikiria eti tutaambiwa kwamba tusiende kanisani. Sisi ni Wakristo, tunapenda kwenda kanisani. Tulizoea kwamba kuna zile ibada za katikati ya juma, kuna ibada kuu ile ya Jumapili, tunaenda pale na familia yetu, tunaabudu, kunakuwa na ushirika. Hatukuifikiria kitu kama hicho, ama pengine kuna ambaye alikuwa ashaifikiria kwamba siku moja kutawahi tokea kitu kama hicho.
Kwangu mimi sijawahi, sikuwa nimewahi fikiria hivyo. Hapana. Sunday ifike. Niko na kitu naambiaga watoto asubuhi, nasema Sunday morning, Sunday morning. So Sunday morning ikafika, hakuna kusema Sunday morning ya kwenda kanisa. Kwa hivyo ni jambo ilishtua kila mtu. Kwanza mimi. Kabisa.
Jackie, watoto wako ni wadogo bado. Ulipata maswali mengi kwa watoto wako kwamba dadi vipi, mbona tuende kanisani? Leo imefika Jumapili dadi, kunaenda vipi?
Ya, kabisa dada Ena, kama vile dadangu amesema hapa, ni kitu ambayo imetupata kighafla. Watoto wangu waliweza kupatwa na mshtuko kwa sababu every Sunday wamekuwa wakisikiza zile neighbor churches zikiwa na mziki, lakini ikawa hii Sunday ilikuwa kimya.
Hakuna ule mziki waliouzoea.
Hakuna ule mziki ambao zile worship ambazo wamezoea. Na sasa pia kuona sisi hatujitayarishi kwenda kanisa ikawa ni jambo geni kabisa. Kwa hivyo hata saizi wanaona ni kama kwamba wamefungiwa, hawaelewi ni nini inaendelea.
Wakihope maybe kesho tutaenda kanisa, kila siku wanauliza.
Mm-hmm. Tunajua kwamba pia hata wanafunzi wameathiriwa, kwa sababu kwa kweli japo huwa wanapenda kukaa nyumbani wakati wa mapumziko, ila sasa mpaka wanatamani kwenda shuleni kwamba kunaenda vipi.
Kweli.
Hata walikuwa wanafikiria kwamba huenda wakaenda shuleni mwezi huu ambao tunaingia, mwezi huu ambao tuko ndani, lakini ndio hivyo tena, mambo yamekuwa tofauti. Na hapa kwenye upande wa kuabudu sasa ndo tunataka tuweze kujadilia, tuweze kuona kwamba kunaenda vipi. Lakini kabla ya hapo, hii corona hii, unajua huenda bado kuna wale ambao wanasema kwamba hakuna ugonjwa kama huo. Mrs. Chege, ukiwa pia ni mtu wa masuala ya afya, kuna wale ambao bado wanafikiria kwamba hii ni historia tu, hichi ni kitu ambacho hakuna, hata wafate yale masharti ambao wanaambiwa wafate, kuweka nafasi, kukaa nyumbani, kutumia mask. Yaani bado hawazingatii, wanaona kana kwamba hichi kitu hakiko.
Ni kweli. Ya, kuna wale ambao hawajaichukulia kwa seriousness ambayo inahitajika. Tuseme hata kama mask, hata ukitembea tu hivyo kikawaida, unaona amevaa tu hili, akikutana na polisi aonekane ako naye. Ameivaa lakini ameiweka hapa kwa shingo. So ya kwamba aonekane tu ako naye. Lakini hajaona kabisa, hiyo haijamuingia kabisa. I think wengi waja witness mtu akikufa kwa sababu ya hiyo. Kuna wale ambao labda wako huku nyumbani kabisa, hawana TV. Kwa hivyo hata wakisikia watu wanakufa na wanazikwa, haijawaingia kabisa. Na tena wanasema sasa kama sisi huku tuko nyumbani reserve, mashamba nini itatupata aje?
Mashamba.
Ni kutoka kwa shamba na kuingia kwa nyumba. So hii kitu ni ya wale wa town. So wamekaa tu hivyo wengine wakifikiria kabisa hakuna.
Pengine Mchungaji Kavyo, tuambie kule mashambani kwenyu kule kijijini kuna dhana kama hiyo kwamba eti huku wa vijijini sisi hatui wagonjwa. Labda huu ugonjwa ni wa watu fulani.
Ukweli ni kwamba kwa kijiji kuna dhana ya kijiji ya kwamba kwa sababu hujatoka nje unafikiria ya kwamba hii mambo ninaambiwa kwamba nisisalimiane. Na si tumejua kujuliana hali ni kusalimiana na wengine ni kukumbatiana. Then naambiwa kwamba nisisalimiane, narudi naongezewa mask. Inakuwa ni jambo ambalo alishiki mawazo ya wengi. Hasa kule kijijini unakuta ya kwamba watu wanasema ya kwamba hii tunaisikia iko kule mjini, tunaisikia ya kwamba ni mahali fulani, lakini huku hiyo hakuna. Na unakuta kwamba kama vile my sister amesema, Mrs. Chege, kule kijijini kuna hiyo hali ya kwamba watu hawaoni kama hili jambo ni la ukweli. Wanaona ni kana kwamba ni kitu, ni story fulani imetungwa ili watu waweze ku keep ile distance, kwa sababu kwao hawaoni vile ambavyo hawajasikia in the neighborhood, hawajasikia mtu yeyote, wanasikia ni report tu wanaisikia kwa mitandao. So wanaona hii
Mambo ya mjini
Ni mambo ya mjini hayo, kwamba si kitu cha ambacho ni halisi.
kabisa.
Lakini mimi kitu ambacho kinanishangaza ambacho nimekiona kwenye hichi kipindi ambacho tuko ndani na hili janga la corona tunaendelea kupigana nalo, ni kana kwamba tumeinua sana hii corona. Yaani tumefanya huu ugonjwa kuwa ni kitu kikubwa. Yaani sasa hivi ndio imekuwa ndio ni kama mfalme ambaye anaogopeka kwenye huu ulimwengu. Na kila mtu tu anaogopa tu corona, corona, corona. Utasema vipi Anthony? Mimi naona kama hii kitu imepewa sifa ambayo haistahili.
Ni kweli. Tuna magonjwa mengi sana ambayo tunajua ya kwamba mengine ni makali na yameweza hata kuua watu wengi sana. Lakini ukiangalia kulingana na wakati corona ilipoanza hadi saa hizi, kuna vile tumeweza kuinua sana hata jina lenyewe la corona. Na inashangaza kwa sababu hivyo vile unauliza ya kwamba tumeweza ni kama kucrown. Na kulingana na vile hata wanasayansi wanasema hiyo corona yenyewe imetoka katika jina la Kilatini, inamaanisha crown. Kwa hivyo ninaona ya kwamba tunahitaji Mungu atusaidie sana, kusikuwe na nafasi ya kuweza kucrown huu ugonjwa kwa sababu ya jina lake kuliko vile Mungu wetu ameinuka juu.
Sijui kama wenzangu walikuwa wanajua maana hili jina corona. Ama tunaona tu ni corona,
Kama mimi
Ya Kilatini.
hatujui kama ni
Corona ni jina ya Kilatini na inamaanisha crown, ni kama crowning.
Yes. Okay.
Yeah, taji, kuvika taji.
Taji.
Na kitu ambacho kimevikwa taji ni kitu ambacho kimepewa mamlaka na milk.
Kweli.
Yeah,
Ehe.
Yes.
corona, hata mimi kulingana kuelewa kwangu corona ni kitu ambayo ni strong. Na kama vile amesema, mimi ninaona kidogo hata labda nitamuuliza mchungaji. Nimeona wachungaji wengi wakati ambapo wana address watu ama wanaongea mambo ya Biblia, kitu ya kwanza wanatajia haya mambo ya corona. Kama vile unajua katika binadamu ama katika mawazo yetu, ile kitu ambayo unaisikiza kila siku mwishowe inakuwa inakuingia na inakuwa tabia.
Ni kama vile imani.
Ni kama imani.
Imani inakuja kwa kusikia.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo mimi nimeona kwa kila siku inakuwa ni kama watu wanainua sana na unainua kuinua ugonjwa ama kuinua hali ambayo ni mbaya. Kwangu mimi naona hapo kuna kasoro. Kama vile umesema ni ya kwamba corona imewekewa na serikali na kila mtu imepewa kipaumbele. Kwa hivyo mimi ningefikiria kwa mafikira yangu, labda kwa kanisa badala ya kuinua corona wangelimuinua Yesu mwenye uponyaji. Lakini kwa wakati huu ni kana kwamba corona ina nguvu hata kumliko ule Yesu ambaye anaponya. So kwangu tu mimi naona kidogo kanisa ni kama linapotoka. Kanisa ni kama linaingilia dunia, linaongea lugha ya ulimwengu. Unaona? Lakini kanisa inatakikana kuwa na misingi yake. Hakuna vile tunaweza inua kama kanisa tuinue ugonjwa wa corona na tusahau ya kwamba kuna Yesu ambaye aliponya magonjwa yote miaka 2000 ambayo iliyopita.
Mpaka hata wafu akawafufua. Lakini nafikiri kwamba upande wapo wa serikali, ndio serikali haijakosea kuweza kuzungumza kuhusiana na huu ugonjwa kwa sababu ni janga. Ni janga la kiulimwengu na lazima tuweze kutahadharishwa na Wizara ya Afya kuhusiana na huu ugonjwa unaenezwa vipi, tujihadhari vipi, ama vipi Mrs.
Ni kweli. Kweli.
Chege?
Ni kweli. Hiyo lazima, kwa sababu kama serikali ni wajibu wake kulinda mwananchi. So kwa hivyo janga likikuja lazima iweke mikakati na lazima mwananchi naye afuatilie, ili ya kwamba kama amekwambia nawa mkono, maji na sabuni ambayo inatiririka, we fuatilia hivyo. Zingatia yale ambayo umeambiwa. Nawa mkono, sanitize kama wakati hauna maji, funga hiyo mask itakuzuia wakati mwingine amekohoa na wewe labda hauna mask. Hizo vitu zote zimesemekana ni mzuri na ni mzingatio mzuri.
Ehe.
Lakini sasa hata kama serikali imesema hivyo, kuna ule Ukristo, wale ambao wanajuana na Kristo, kuna vile nao pia wanatakikana wa balance ili ya kwamba ajue kuna imani ambayo inakuja, hata kama anazingatia haya mambo mengine yote, kuna some higher powers, ile nguvu ambayo inazidi hii corona, ya kwamba afanye hiyo yote tu.
Aha.
Ni vile kama unaweza kuamuka na unaenda kanisani, lazima uoge, si ni kweli? Na uvae vizuri ili uende ukasifu Mungu.
Ehe, uvae vizuri ukienda kanisani.
Kwa hivyo hutatilia sana maneno ya vile ulioga na nini na nini, kama vile roho yako na Mungu itakuwa. Kwa hivyo tusiweke sana, tutazingatia hayo masharti ya serikali na idara ya afya ndio, lakini tukumbuke kuna Mungu mbinguni ambayo anazidi hiyo yote.
Pengine ni mchungaji uchangie hapo utuambie, kwa sababu tunaona kwamba kulingana na kaka Jack kwamba pia kuna vile kanisa sasa tumeanza kuongea lugha kama ya wale watu ambao hawamjui Mungu. Tunajua kwamba ndio uhalisi, kiuhalisi kweli kuna huu ugonjwa. Na kiuhalisi kabisa huu ugonjwa ni hatari.
Kabisa.
Na wizara ya serikali pia na wizara ya afya na serikali imechukua nafasi yake. Sasa nafasi ya kanisa ni gani? Pia sisi tuanze kusifu hiyo corona. Nimeona siku hizi mpaka waimbaji hata wa kiinjili wameimba hiyo corona. Wale waimbaji wa dunia wameimba corona, waimbaji wa injili wameimba corona.
Kwenye mitandao quarantine, vitu zenye tunafanya kwenye quarantine, utakuta imeingia sana na imekita mizizi kwa kila mtu.
Je, Mchungaji utasema vipi?
Ya kile ambacho nitasema kuhusiana na hili jambo ni jambo nzuri na ni swala nzuri kulijadili. Kama vile Sister Jane amesema kuhusiana na mipangilio ya serikali. Serikali kulingana na structure ya serikali hiyo inajua that is the only way. Lakini mimi kama mhubiri ninajua ya kwamba hiyo ni njia moja ya kujikinga. Lakini there is a stronger and a better way ya kujizuilia na hili jambo. Ukweli ni kwamba hili janga limo.
Na kama vile ndugu yetu Anton ametuambia kwamba inatokana na jina la Kilatini ambalo linamaanisha taji.
Leo tumejua maana yake kama hatukuwa tunafahamu.
Hata mimi nashukuru, sijui kama hivi nitakuona kando umenisomesha mwanafunzi ana. So kwangu mimi ninapoliangalia hili jambo kwa kiwango fulani limeondolewa katika ile mipaka yake, limesukumwa likaondolewa kwa ile mipaka yake. Ni kweli hili jambo liko, na si ya kwamba huu ndio ugonjwa wa kwanza umetokea unaua watu wengi. Imekuweko hata kabla corona ije, kumekuwa na kansa.
Yeah.
Ukiangalia wale ambao wanauliwa na kansa, hii saratani ni wengi compared at the moment compared na wale ambao in our nation. Now in our nation. Wale ambao wameangamizwa, wale ambao wanakufa kwa sababu ya saratani, that is cancer, na wale ambao wanakufa na corona, it cannot be compared.
Kweli.
Lakini kansa haijapigiwa ndebe kama vile corona imepigiwa. Hii ni kusema ya kwamba kulingana na jina kule ambako limetoka, crowning, ni kwamba kuna taji ambayo imepewa hii ugonjwa na inakuja kufuta mambo fulani katika mawazo yetu.
Imepewa hiyo ugonjwa. Ehe. Haya, muda wetu ndio hivyo, naomba kwamba tuende mapumzikoni kidogo, hatimaye tutarejea tuzidi kuzungumzia hili kwamba kumbe hii corona bwana ni taji. Ni kama tumeivika taji, na hata ukiangalia ni kama yenyewe imevikwa taji. Tukirejea tutajua kwamba je, hii kitu ni Mungu anataka tumrejele ama ni shetani ameleta tumkemee. Usiende mbali.